Na kama bado hujasubscribe, nakukumbusha usisahau kusubscribe katika ukurasa wako pendwa wa Tiba za Asili TZ. Na mlengo usipitwe na video zote zijazo, usipitwe na madarasa yote yajazo. Naam, cha kufanya inabidi uliguse neno jekundu lililoandikwa subscribe na kugusa alama ya kengele ili kuweza kuletewa notification pindi taarifa mpya zitavyo fika au video mpya nitavyozi upload upate taarifa. Na leo tupate faida ya chumvi ya mawe. Chumvi ya mawe ni mujarabu kabisa. Tena hii ni mujarabu kwelikweli na ina kazi nyingi sana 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 sana. Na tupate faida kadhaa za chumvi ya mawe. Ndio maana hata watu ambao wanatumia chumvi ya mawe wanakuwa wanaepuka dhidi ya magonjwa mengi sana. Faida namba moja, chumvi ya mawe ni mujarabu kabisa kwa kuondosha au kwa kuimarisha tatizo la nguvu za kiume kwa wale ambao wana tatizo hilo, umelegelege, umelegevu. Tena wengine washangaika sehemu nyingi sana kwa tatizo hili, kwa sababu tatizo hili sasa hivi limekuwa ni sugu, limekuwa ni janga. Katika wanaume 10 utakuta walio vizuri wawili au watatu, wengine wote ni tia maji tia maji. Tena wengine utakuta mpaka wanaogopa kuwafuata wanawake kwa ajili wanaogopa kuaibika, hata kama wanawafuata wanawake ambao mbalimbali huko kabisa sio jua, nakwambia kabisa, kwa sababu hana kazi. Na tatizo hili limekuwa ni janga ambalo la dunia, ambalo wanaume wengi sana limekuwa likiwakumba. Na tatizo hili hususan linachangia na vyakula ambavyo vya kisasa vya viwandani, chemicals, mayai ya kizungu ambayo hayana jogoo, makuku ya kizungu haya ambayo kikithiri sana pia hupelekea tatizo hili. Pia vile vile nyeto, masturbation, kujichua, ukikithiri sana tatizo hili ndio linazidi kuwa kubwa. Kadri unavyozidi kujichua na tatizo ndio linazidi kuwa kubwa. Kama umetokea katika nyeto hiyo kujichua, masturbation, basi usikate tamaa, labda sengine tatizo lako labda kutokana na muda mrefu shangaika sehemu nyingi. Hapana, cha kufanya utakuwa bidiishe na uzidi kunifuatilia zaidi na zaidi na zaidi. Hii chumvi ya mawe kama unaipata hii kwa wingi, wewe unatakiwa utumie hii kama kiungo katika mboga, katika nini, yani wewe tumia hii, usitumie za unga zile. Tumia chumvi ya mawe katika mboga, katika nini, katika nini, basi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu itakusaidia sana. Pia kuna dawa ambazo nimezielekeza nyingi tu ambazo unaweza ukatumia chumvi za mawe. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu mambo yatakuwa mazuri zaidi na zaidi. Naam. Faida nyingine ya chumvi ya mawe, kusafisha mwili, kuondosha nuksi mikosi. Na kusafisha mwili, kuondosha nuksi mikosi. Kuna wengine utakuta kipindi cha nyuma mambo yake yalikuwa yanaenda, biashara anazozifanya zilikuwa zinaenda, alikuwa anapendwa na kubalika, vitu kama hivyo. Lakini utakuta biashara zile zile yeye tena yani kama kapigwa nuksi au giza fulani, utakuta biashara zile zile tena kwenda ziendi. Kama alikuwa sehemu anaaminiwa, akipita anauza, yeye tena anaonekana kama mavi, anauza watu wengine, vitu kama hivyo, hususan kwa biashara za kutembeza. Hata kama biashara za duka zinakuwa tena hazina maajabu, mgeni haikuja kufungua ndo anaonekana na maajabu. Eti kutokana labda saa nyingine ni mgeni mwenyeji wa pale, labda wengine wanaona utapata, wengine wanatilia fitina, vitu kama hivyo. Basi cha kufanya utakuwa chumvi ya mawe hiyo utie katika ndoo yako ya kuoga. Tumia kuoga. Ukishatia mle iache lumbuke, ikishalumbuka tumia kuoga, isiwe nyingi sana mpaka mtu kama au kama unalamba mkono ikajitokeza. Tia tu dondo lako moja mawili, umemaliza. Na manuizo yanafanyika nje, kwa hiyo nje utaanza kuongea na Mwenyezi Mungu kwamba mimi fulani bin fulani ni madhumuni yangu ya kuoga dawa hii. Maana utaoga kama dawa. Wewe Mwenyezi Mungu muumba miti na isiyo miti kwa lengo la kutatua shida zetu kadha wa kadha, na mimi natumia chumvi hii kwa lengo nahitaji nuksi mikosi iweze kuniondoka, nyota ing'ae, nionekane, nikubalike, nithaminiwe, nivume popote nilipo, nisikilizwe na biashara zangu ziweze kwenda kama zamani, nipendwe zaidi, vitu kama hivyo. Muda huo unanuiza nje ya choo, afu unaingia chooni unaenda kuoga. Wengine choo hicho hicho, bafu hilo hilo, wengine bafu peke yake, choo peke yake. Unaweza ukanuiza nje, ukiingia bafuni unaenda kuoga. So tena bafuni, bafu lenyewe ndio hilo hilo moja, wanakaa dakika 6 nzima, sio saa ingine wanataka kwenda kuoga, au chooni unakaa, hizo saa ingine wanataka kwenda kuoga, wewe nuiza nje, ukiingia unamwagia, unaondoka. Ukioga hiyo basi utakiwa tena siku hiyo kuoga. Mfano kama ukioga mchana, basi unatakiwa usioge tena, au hata kama utaoga uoge hiyo hiyo, jioni uoge hiyo hiyo, vitu kama hivyo, kwa sababu dawa inatakiwa ikae mwilini. Naona hapa mshanielewa. Na kama nataka uoge kwa kutumia kwanza sabuni, anza kuoga kwa kutumia sabuni, maana utaandaa ndoo mbili za maji. Ndoo ya kwanza kwa ajili ya dawa yako, ndoo hii ya chumvi ya mawe. Ndoo ya pili ndo kwa ajili ya maji hayo ambayo unataka kuoga na sabuni. Utaanza kuoga ndoo ya pili ambayo maji ya sabuni. Utaoga na sabuni yako kama unavyoogaga siku za kawaida. Ukishamaliza kabisa pale kipindi kama unataka kuvaa nguo, ushamaliza kabisa kuoga, ndio sasa unachukua hii unaanza kujimwagia, unaanza kujisugua kwa kutumia hiyo chumvi ya mawe, na mambo yatakuwa mazuri zaidi, na imani hapo ishaeleweka. Hapo kwa chumvi ya mawe sina shaka kila mtu anakuwa anaifahamu. Then kabla kuja chumvi ya unga tukanatumia ka chumvi ya mawe. Wewe mvuto wa mapenzi, katika masuala ya mapenzi unaweza ukatumia hiyo. Kuna mwingine utakuta anamtaka mwanamke lakini mwanamke na mambo mengi, unaweza ukatumia hiyo kama sababu ya kumvuta huyo mwanamke. Utatumia chumvi ya mawe kwa kuandaa moto katika kitezo, utatumia kuichoma asubuhi na jioni kwa muda wa siku 7. Asubuhi kabisa kabla ya jua kutoka na jioni baada ya jua kuzama, utachoma kwa manuizo husika, kwa kuanza kutaja jina lako kwamba mimi fulani bini fulani na madhumuni yangu kutumia dawa hii chumvi ya mawe. Mwenyezi Mungu akumba chumvi wewe kwa lengo kutatua shida zetu kaza wa kaza, na mimi nakutumia kwa lengo nahitaji fulani bin fulani ashawishike anipende, wala sile wala sinywe wala sifanye chochote, popote alipo awe ananifikiria mimi tu, popote alipo, na inue simu yake aweze kunitumia message au aweze kunipigia na kunitafuta na kusema alopita amepita, na aweze kunitafuta, vitu kama hivyo. Kwa hiyo kwa wewe ambaye unamtaka, ambaye mwanamke ana mambo mengi, kila ukifuata ana mizungusho, kama unataka kuanzisha naye mahusiano basi utaishia hivyo. Lakini kwa mtu ambaye unataka kurejesha mahusiano, ndo unasema pale ndo niingizia kusema nitafute na niombe msamaha kwamba yaliyopita yamepita na tugange yajayo. Huyu kwa mtu ambaye anataka kurejesha mahusiano yake yamevunjika au yameyumba. Kwa wewe ambaye hutaki kurejesha mahusiano, unataka kumvuta tu, ikusaidie chumvi hiyo ili umpate mwanamke huyo ambaye mwenye mambo mengi anayejiona kwa urahisi zaidi, basi utalombokeza kama ndivyo naniwa hapo, basi wewe tena usinitafute tena, ukikutana naye usiwe na habari naye. Na hata wewe unataka kurejesha mahusiano kama hapo mtaa mmoja, hata ukimkuta tena usiwe na habari naye. Wewe tumia dawa zako kuchoma kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, mambo yatakuwa mazuri zaidi. Hili ni miongoni mwa darasa ambalo pia vile vile lina mirejesho mingi kitiba, lishawasaidia watu wengi na watu wengi wamenasuka. Chumvi ya mawe usidharau, ni hatari sana kuliko hata hizo dawa ambazo unazitumia sijui nini nini. Hii ni hatari. Wewe chukua, tumia tu tata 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 kwenye moto kama unaboboa mahindi, lakini mwisho wa siku utashangaa tu chumvi ya mawe hiyo. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu mambo yamekuwa mazuri, mambo yameepuka. Na kuna wengine wanaweza sehemu labda wasielewe vizuri kuhusu matumizi. Unaweza ukachukua namba nitahitaji mwisho wa video ambayo nifuata WhatsApp au utanipigia, kwa sababu chumvi ya mawe haina haja ya kutuma picha, kila mtu anaifahamu.
Au utanipigia, nipigie tu kawaida, ambazo namba nitazitaja mwishoni kabisa, nikuelekeze jinsi ya matumizi. Lakini so usinipigie usema eti inatibu nini, inatibu nini, maelekezo ya jinsi ya kutibu chukua hapa hapa. Huko mimi nitafute, niambie bwana matumizi sehemu fulani sijapaelewa vizuri, au unaweza ukatoa maoni chini ya video hiyo, mimi nitakujibu. Faida nyingine ni mvuto wa biashara. Wale wafanya biashara, utakuta mtu kaweka biashara zake zimekaa tu, mwezi anauza, we anauza, ya wateja wenyewe wanajivutavuta tu. Unaweza ukatumia hiyo kama chachu ambayo ya kuongeza wateja katika biashara, na inawezekana kabisa. Utatumia kuchoma tu. Kwanza unatakiwa uanze kuoga. Ukishaanza kuoga kama nilivyoelekeza pale, usafishe mwili zeni au uongezee mwili mvuto, halafu ndio utumie kuchoma katika masuala ya biashara. Utatumia kuchoma, ingine utamichia michia katika eneo la biashara. Lakini katika eneo la biashara ukiona jao kumichia, basi unatakiwa utumie kuchoma. Kutumia kuchoma unaweza ukachoma nyumbani kwa manuizo husika, au sehemu biashara popote, hata nyumbani, porini, popote. Tumia kuchoma kwa manuizo husika kwa kuanza kutaja jina lako, mimi fulani bin fulani, na madhumuni yangu kutumia dawa hii, nahitaji katika biashara yangu wateja waje kutoka sehemu mbalimbali, kusini, kaskazini, mashariki, magharibi, kote hizi kutokea, basi na mimi niweze kuzipata, wateja waze kuja kaza wa kaza, biashara zangu wakija wakiona, basi waweze kuzipenda na kuzinunua zaidi na kuzipalia zaidi kwa wingi na zaidi. Vitu kama hivyo utachoma kipindi unanuiza, na muda huo huo unaiachia chumvi hiyo mdogo mdogo. Unatakiwa zile uzitwange twange kidogo, uzivunje vunje ili ziwe ndogo ndogo kama chenga. Usiliingize ile ndulu moja lile zigo hilo, yani ile unatakiwa uve vidogo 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 vidogo, ndo unaviingiza pale, mambo yanakuwa mazuri zaidi. Na vile vile upendo kazini, kwa wale ambao wanahitaji kazini kupendwa zaidi na bosi na wafanyakazi wenzie kama hivyo, na hata kuwe katika kitengo kidogo kilichokuwa kizuri, basi unaweza ukatumia chumvi kama ni mvuto. Na inawezekana. Anza kuoga kwanza, kuung'arisha nyota, kusafisha mwili, kuondosha nuksi mikosi, zeni tumia kuchoma. Basi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu mambo yatakuwa mazuri zaidi na zaidi na zaidi. Lakini kama vile vile utahitaji bosi ndio akupende zaidi au akupandishe cheo, unaweza ukatumia majina yake, inabidi uyafahamu, ndio utaanza kunuiza kwamba mimi fulani bin fulani, ama dhumuni ya kutumia dawa hii nahitaji katika kazi yangu ambayo nafanya, bosi wangu anipende, anipende zaidi na aweze hata kunipandisha cheo kama ikiwezekana, kwa uwezo wako Mwenyezi Mungu Muumba, anaweza kuniweka katika kitengo hicho kwa kizuri, basi unaweza ukafanya hivyo, na huyo bosi wako utataja majina yake kipindi unanuiza. Ile vile linawezekana, kila kitu kinaenda na ni ya muombe Mwenyezi Mungu, mambo yatakuwa mazuri zaidi. Pia vile vile migogoro, ugomvi katika kazi, kutoelewana, unaweza ukatumia chumvi ya mawe pia kumaliza migogoro hiyo, ni rahisi kabisa. Utatumia vile vile kuchoma, na ingine ukishaanza anza kuoga, basi simple kabisa, tumia na mambo yatakuwa mazuri zaidi. Unahitajika vile vile kuthaminiwa, kusikilizwa na kupandishwa cheo, kukiziwa haja, kuonekana zaidi, kuvuma zaidi, upendo zaidi. Chumvi ya mawe hiyo inayo maajabu hayo, tumia kuoga na mambo na ingine kuchoma kwa manuizo husika. Dawa inafuata manuizo, maana hii tena kiungo lakini imekuwa kama dawa, inafuata manuizo. Kwa hiyo manuizo yako ndio itakufanya ufanikiwe, na hii inakuwa inafuata manuizo yako. Kwa vitu kama hivyo, tumia uwezo wa Mwenyezi Mungu Muumba, mambo yatakuwa mazuri zaidi, kwani hii imeshasawasaidia watu wengi sana, huwa inaleta mrejesho kwa haraka zaidi na zaidi. Ina asilimia za mirejesho za watu walizozileta 60%, kwani darasa hili nishawahi kulitoa hususan Facebook na hata YouTube, nishawahi kulitoa angalau kwa uchache na watu wakalipenda zaidi na likaleta mirejesho, kwa sababu wengine wanakuwa hawaleti mirejesho.
Nadhani tukatumia kafanikiwa, lakini mrejesho ambao watu wanauleta ni wachache, wengine wanakaa kimya. Vitu kama hivyo, mirejesho inakuwa hawaileti. Kwa hiyo mimi wanauleta mirejesho ndio nao semea hapa kwamba asilimia ngapi, asilimia ngapi, vitu kama hivyo. Faida nyingine, utibu meno, kufa ganzi, kutoboka, kuuma, bambika, kutua. Kutibu meno, kufa ganzi, kutoboka, kuuma, bambika, sukutua. Kwa matatizo yote ya meno, meno kufa ganzi, meno kutoboka, meno kuuma, basi bambika, sukutua. Fanya hivyo kwa muda siku 7. Bambika, sukutua, bambika, sukutua, bambika, sukutua. Ukibambika iwe kali kali kidogo, alafu ndo unasukutua na mambo yatakuwa mazuri zaidi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Muumba. Pia pale katika kusafisha mwili pale, kwa wale ambao wapo karibu na bahari, inabidi uende kwa yale maji kipindi maji yanatoka katika bahari, watu wanakuwa wanaogaoga, basi nawe oga kwa manuizo husika, mambo yanakuwa mazuri zaidi. Kama we uko mbali na bahari, tumia chumvi, mambo yatakuwa mazuri zaidi. Pia vile vile faida nyingine ya chumvi ya mawe hutumika katika kafara nzito. Kafara mzito, mfano kumhamisha mtu, unaweza kutumia kupinga jambo, na hutumia katika albadri chumvi hiyo inakuwa inatumika katika masuala hayo, maana hata wataalamu wa kitabu wanakuwa wanaenda kununua chumvi hiyo ya mawe, wanakuwa wanaitumia hivyo ambavyo wenyewe wanataka, hususani katika visomo vya albadili na visomo vya kupinga jambo, hata kumhamisha mtu wanakuwa wanaitumia na mambo yanakuwa mazuri zaidi na zaidi. Wao wenyewe wanajua kwamba wanaitumia vipi. Pia vile vile hutumika kufarakanisha, kutenganisha watu wanandoa, wapenzi au marafiki. Kama nataka labda kutenganisha marafiki wasielewane, kuachanisha watu wanandoa au wapenzi au marafiki, unaweza ukaitumia kitu kikuwa ni majina yao. Ukiyafahamu majina yao, basi kazi inakuwa ni nyepesi kabisa, na kazi hiyo unaweza kusema kwamba inakuwa imekwisha. Utatumia tu, bidi uandae moto wako, hususan katika kitezo au katika kifuu. Ukishaandaa moto wako, atakuwa unachoma kwa manuizo husika, na dawa inafuata manuizo husika, na utaanza kutaja jina lako, zeni ya mambo mengine yatafuatia mbele yako, na hakika utafanikiwa. Nami na mimi naombea kwa Mwenyezi Mungu wote watatumia dawa hii basi waweze kufanikiwa kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, au watatumia kiungo hichi basi waweze kufanikiwa kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu muumba wa mbingu na ardhi. Pia vile vile unaweza kutumia chumvi ya mawe kama kupata kazi kwa ambao wenye certificate zao wanaenda apply sehemu tofauti tofauti, kazi hawapati, wanazungushwa tu leo kesho, leo kesho, muda mwingine hawajibi kabisa. Unaweza kutumia chumvi ya mawe kwanza, anza kuoga kwa ajili ya kusafisha mwili nuksi mikosi kwa manuizo husika, kwamba mimi nasafisha mwili nuksi mikosi, nyota ing'ae nionekane na niweze kupata kazi. Basi kwa vitu kama hivyo ukishaoga ukishamaliza, ndio uchukue sasa chumvi ya mawe hiyo kwa kuchoma, kwamba mimi fulani bin fulani ya mazumuni yangu nachoma chumvi hiyo kwa lengo nahitaji. Kila nikienda kwa apply sehemu na certificate zangu, lakini kazi inakuwa sipati. Basi sasa leo mfano leo nataka niende kwenda kuomba sehemu kazi, au kuna sehemu nisha apply lakini majibu bado, nahitaji sehemu hiyo nifanyie wepesi zaidi, wanipigie simu haraka zaidi kwenda kwanza hiyo kazi nionekane, nipendwe, vitu kama hivyo. Nafanya kama hivyo. Basi kipindi hicho naidondosha mdogo mdogo, na kwa uwezo Mwenyezi Mungu mambo yatakuwa mazuri. Wewe usikate tamaa wala usidharau kuona eti chumvi ya mawe mbona yatibu matatizo mengi au hata kwa waongo. Hapana, si uongo.
Ni ukweli. Na wale wengine ni mashahidi wanaota waganga wa kitabu wanaitumia sana chumvi ya mawe, kama njia panda, muda mwingine unaikuta chumvi ya mawe, vitu kama hivyo. Mimi si.